Hiyo siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosa msichana moja mweusi aliyekuwa anasafisha msikiti. Na kuna siku moja mtu alistaki kwake akisema, hakuna anayenijali na hakuna anayetilia maanani na ninahisi ya kuwa mimi si mtu kwao. Hii risala yafaa ifike kwa kila baba na mama na bwana na bibi. Katika kila familia unapata kuna mtu mzuri anayekutilia maanani kwa sababu ya kuwa yeye ni mzuri au kwa sababu ya kuwa yeye ni mtu wa ibada au kwa sababu yeye ni mtu mwerevu au ni mpole au kwa kuwa yeye ni kijana aliyekomaa aliyeshikilia masuuli yake vizuri. Na katika upande mwingine kuna wengine hatuwaangalii kwa sababu kulingana na sisi hatufai kuwatilia maanani au hatufai kuwauliza hali yao. Na muda ikipita wanaona ya kuwa hao hawana qima kwa sababu hakuna mtu anauliza juu yao na wanaona ya kuwa wanachukiwa. Na sana sana watu kama hawa moyo yao inaumia na wanaona hawapendwi na wanachukia maisha. Swali sahihi ni nini inatuzuia kuuliza watoto wetu wote hali yao iko aje? Yule mwenye ni mwerevu, mwenye si mwerevu, mwenye watu wanamchekelea na mwenye anaheshimiwa na mwenye amehifadhi Qur'an na mwenye anafanya mambo ambazo ni wajibu peke yake, bali hata yule mwenye anafanya madhambi. Ni nini inakuzuia wewe bwana kujali hali ya bibi yako na kumwonyesha ya kuwa kama hayuko unafikiria juu yake? Na ni nini inakuzuia wewe bibi kujali hali ya bwana yako na kumjulisha kama hayuko unafikiria juu yake na kumwonyesha ya kuwa maisha bila yeye ni kama giza? Na ni nini inatuzuia kupigia marafiki zetu simu na pia yule mwenye watu hawatilii maanani? Na ni nini inatuzuia kupatia moyo waliokuwa karibu na sisi kwa kuwajulia hali peke yake?